Imekuwa. Heri. Nakutukuza chanzo halisi kuwaona. Naona pia tuna wageni wenyeji kutoka mjini. Karibuni. Leo nimekuja na kiti cha utawala wa mema na mazuri. Yes. Badala ya utawala wa mauti uliokuwepo, sasa ni utawala wa uhai. Upokee kwa furaha utawala wa uhai. Heri. Kama mnakumbuka wiki mbili zilizopita tulirithi uhai na uzima. Baada ya malango mawili matatu tukasaini na kugonga muhuri uhai na uzima, ila tulikuwa hatujawa kiti cha uhai. Sasa leo ukitoka hapa wewe ni kiti cha nini? Cha uhai na uzima. Kwa hiyo naomba ushukuru sasa. Shukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mema. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki na kutukuza? Niseme nini kama sio kuhimidi na kusujudia? Matendo yako ni makubwa, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya yote unayozidi kutufundisha na kutuhekimisha, na kupiga makofi kukushangilia kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaweka wazi kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya fundisho la leo na kituo cha leo, ambapo kila mmoja akitoka hapa, maadamu amekubali kusamehewa bure na chanzo halisi, maadamu amekubali uteka wake ugeuzwe, atakuwa ni kiti cha uhai na uzima. Tunakushangilia kwa ajili ya kituo hiki kwa damu safi nyeupe. Sasa kabla sijafafanua, kuna mawili matatu nataka tuyafanye kwanza. Heri ili iwe ni base ya hiki kiti cha utawala wa mema na mazuri katika maisha yetu. Jambo la kwanza liko katika kitabu cha Isaya 39:2 mpaka 6. Isaya 39:2 mpaka 6 pale, hebu wanisomee alafu nitafafanua.
Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichoonyesha. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi sikia sauti ya Muumba. Tazama, lango linakuja, ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli.
Umesikia hiyo? Heri. Kuna waliokuja hapa na nia nyingine, walikwisha ondoka, lakini waliondoka na kila kitu, lazima warejeshe. Kuna waliokwenda ofisini kwako ikaonekana wamekuja kuhudumiwa, lakini kumbe waliondoka na nini? Na ofisi. Kuna waliokuja dukani kwako kama vile wamekuja kununua kitu, kumbe wameondoka na duka. Unanielewa? Kuna waliokuja shambani ukawafurahia mno, kumbe wameondoka na nini? Na shamba. Sasa leo kwa kuwa kinasimama kiti cha utawala wa mema na mazuri, lazima na walivyochukua vile virudi kwanza. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa nataka ushukuru, licha ya kwamba wewe mwenyewe ulipita kwingi ukabaki, ila pia kuna waliokuja nyumbani kwako wakachukua. Sasa kinachosimama ni kiti cha utawala wa mema na mazuri. Sasa haitakiwi uwe uliachiwa uchafu wakachukua vitu vizuri tu. Kila kitu kirejee mahali pake kuanzia sasa hivi. Sinaeleweka hiyo jamani? Haya, shukuru kwanza, maana ili mlango ufunguke Wa vitu vizuri lazima kwanza utanguliwe na nini? Na shukurani. Haya, shukuru sasa. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakutukuza, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, wewe unastahili kutukuzwa, hakuna kama wewe. Nakubariki na kuhimidi na kusujudia asubuhi ya leo kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kuyaweka wazi katika maisha yetu. Ninakutukuza na kubariki kwa kuwa yeyote aliyewahi kupita hapa au aliyepita nyumbani, aliyepita dukani, aliyepita shambani, aliyepita mgodini, aliyepita kiwandani, akazoa kila kitu, akazoa familia, akazoa vyote ambavyo chanzo halisi ulikuwa umeviweka nyumbani kwa kila moja. Leo kwa mamlaka ya ibada ya leo, kwa tumbo la ibada ya leo, kwa majeshi ya ibada ya leo, lazima virejee kwa damu safi nyeupe. Ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua kwa ajili ya mahali pazuri ambapo umetufikisha. Ninakupigia makofi, ninakushangilia kwa ajili ya upendo wako kwa damu safi nyeupe. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Na kuna mwingine alikuchukua kabisa akakufungia nyumbani kwake, ingawa tunakuona unatembea. Sasa lazima leo uwe mzima mzima ukiwa na chanzo halisi hapa. Umeshukuru kwa kumaanisha, eh? Sasa tunashukuru kwa pamoja. Na kitabu kinasema katika Matendo 4 kuanzia 23 mpaka 31 kwamba chochote tunachoshukuru kwa moyo huu tunajibiwa saa hiyo hiyo. Kwa hiyo vitu vyako vinarejea sasa hivi. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, kwa damu safi na nyeupe, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa ni mwema. Wewe ambaye unatupenda, wewe ambaye unatujali, wewe ambaye unatuchonga upendavyo wewe mwenyewe. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya maisha tulioishi wakati wa majira saba ambayo yalikuwa ya kukwapuana, kuibiana, kuviziana kila wakati, kwa damu safi na nyeupe, kuchukuliwa zobe mzobe na wale ambao wana uelevu na maarifa ya nyoka na ufunuo. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya maisha hayo ambayo yalikuwa hayafai. Mmeyafuta wewe mwenyewe baada ya kubangua moyo wa zamani, baada ya kufuta ukurasa wa zamani, baada ya kufuta hilo shamba la zamani. Leo hii yeyote ambaye aliwahi kupita hapa kanisani akachukua chochote, yeyote aliyepita nyumbani kwa uzao, kwa watekeleza sauti, aliyepita kwenye kituo chochote akachukua chochote, majeshi ya ibada ya leo tunayaamuru yaende Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, kurejesha uhai wa kila moja, kurejesha uzima, utajiri, kurejesha uweza, nguvu, hekima, heshima na utukufu na baraka za kila moja zilizokusudiwa. Kila kimoja ambacho tunakijua na ambacho hatukijui kimeamuliwa kirejee mahali pake kwa damu safi. Heri kama walichukua hoteli yako imerejea, kama walichukua duka lako limerejea, kama walichukua nyumba yako imerejea, kama walichukua sura yako imerejea, kama walichukua uzima wako umerejea, kama walichukua nguvu zako zimerejea, kama walichukua chochote kilichokusudiwa katika maisha yako kimerejea kwa damu safi ya Yesu. Chochote. Kama walichukua familia imerejea, kama walichukua watoto wamerejea, kama walichukua agano limerejea. Yes. Hilo limekaa vizuri. Ili kiti cha utawala wa mema na mazuri kikisimama, kisimame kwenye kitako kizuri zaidi. Sawa, eh? Jambo la pili ni hili ambalo tunalisoma katika Matendo ya Mitume 9:1 mpaka 17. Unamfahamu mtu aliyekuwa anaitwa Sauli, baadaye alibadilika akaitwa nani? Paulo. Kabla hajabadilika alikuwa muuaji wa wale wanaotenda kwa haki. Lakini alibadilika mpaka akawa zaidi ya wale waliokutana na nani? Na Mwokozi kipindi kile, majira ya ngapi? Ya 5. Heri. Sasa na sisi tuna vichwa hawajaokoka. Tuna makanisa hawajaokoka, tuna watoto hawajabadilika, tuna ndugu hawajabadilika.
Sasa kama sauti ilimbadilisha Sauli akawa nani? Paulo. Na sasa hivi tuna kituo cha sauti chenye nguvu zaidi. Unanisikia? Na leo kinasimama kituo cha kiti cha utawala wa mema na mazuri. Sasa tunatuma majeshi ya ibada leo yakambadilisha yote aliyefungiwa kilabuni, aliyefungiwa geto, sawa, aliyefungiwa kwenye danguro, aliyefungiwa popote, anageuzwa na sauti ya leo, analetwa hapa. Ndugu yako yoyote uliyetamani abadilike leo atabadilika. Sauli alibadilika. Na hakuna kitu kibaya kama kuua wengine. Kama yule alibadilika akawa mhubiri, akaandika vitabu vingi zaidi kuliko waliokutana nani? Na Yesu. Basi huyo ndugu yako atabadilika leo leo. Alipokutana tu na ile sauti alibadilika saa hiyo hiyo. Na leo ndugu yako uliyekuwa umemkatia tamaa atabadilika leo leo. Hakuna atakayezuia. Hakuna atakayezuia. Alikuwa mlevi hatakuwa mlevi tena. Alikuwa mzinzi hatakuwa mzinzi tena. Alikuwa shoga hatakuwa shoga tena. Alikuwa teja hatakuwa teja tena. Alikuwa mbaya hatakuwa mbaya tena. Maana kinasimama kiti cha utawala wa mema na mazuri. Sawa? Haya majeshi tunayatuma shuleni. Wanaopita huko wanadunga dunga sindano watoto wabadilike badilike. Leo tunatuma majeshi ya sauti. Sawa? Watabadilika saa hili, watakuja kwa nani? Kwa chanzo halisi. Tunaunganisha na majeshi ya BULI ambayo kazi yake ni kuhakikisha wote wanarudi kwa nani? Kwa chanzo halisi. Sawa jamani? Haya, shukuru kwanza. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, na kupenda chanzo cha mema na mazuri kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unayatenda kwa utukufu wako. Uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Sema nini kama sio kuhimidi? Sema nini kama sio kusujudia? Matendo yako ya ajabu, unastahili kuabudiwa na kupigia makofi na kushangilia kwa damu safi nyeupe Yesu. Imekuingia hiyo? Mniletee habari njema lakini ya ndugu zenu ambao wamefanyaje? Wamebadilika. Ila muwalete pia kanisani. Sawa? Yaani yule cha pombe kabisa aliyekuwa anakunywa leo utashangaa. Pombe haitateremka tena. Sawa? Na vijana waliokuwa ghetto wote watatafuta nyumbani kwao. Paulo si alianza kuwatafuta akina Petro wako wapi? Si kweli? Ingawa akina Petro walimkataa, nyie msiwakatae wakija hapa sasa. Maana mmeomba wenyewe, mnakumbuka iliwahi kutokea hivi, Petro akiwa gerezani. Waliokuwa wanaomba toke gerezani, alipogonga mlangoni, mlinzi wa mlango akasema, jamani, huyo mnayemwombea ameshafika. Akasema, we acha ukicha wako, anaweza katoka gerezani. Sasa mnafanya nini hapo? Sasa rejea hapa, mmeshukuru wenyewe hapa. Halafu wanakuja sasa, hawa wenye manywele ya ovyo ovyo wamefuata nini hapa? Si mmeshukuru wenyewe hapa? Imewaingia lakini hiyo maana imejibiwa hiyo tayari. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa ni wewe unaenda kumbadilisha kila moja aliyekuwa ameshindikana kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye ushoga. Yeyote ambaye alikuwa ameshindikana kwenye ujambazi anabadilishwa na majeshi ya sauti ya leo, kama vile ambavyo Paulo alibadilika, aliyekuwa Sauli akawa Paulo, aliyekuwa jambazi akawa mtume na kubadilisha wengine. Ndivyo itakavyotokea leo. Vichwa ambao walikuwa Hawajabadilika, leo lazima wabadilike. Makanisa ambao walikuwa hawajabadilika wamebadilika. Hata watoto vichwa na makanisa ambao walikuwa walevi wako kwenye geto, tunatuma majeshi ya ibada ya leo yaende yawageuze Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Kuanzia sasa hivi wote waanze kumtafuta chanzo halisi kuanzia sasa hivi kwa damu safi na nyeupe. Tunakushangilia chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa ni wewe umeyatenda haya kwa damu safi nyeupe. Heri. Sasa tunahitaji watekeleza sauti wengi, maana vituo vinaenda kuwa vingi na vitapanuka, hata hapa patajaa, hakuna anayezuia. Heri. Wengi mtaacha kazi muwe watekeleza sauti, maana kazi imekuwa kubwa sasa. Si kweli jamani? Ndio maana kiti cha utawala wa mema na mazuri. Shukuru kwa kuwa imeshatokea. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Na kutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Na kutukuza na kubariki na kuinua, matendo yako ni ajabu, baraka zako za ajabu. Na kushukuru na kuhimidi na kusujudia, hakuna kama wewe. Uhimidiwe, usujudiwe, matendo yako ni ajabu. Unastahili kuabudiwa na kupigia makofi na kushangilia kwa damu safi nyeupe. Imekuwa kubwa hiyo. Heri. Sasa tunasimamisha tendo moja halisi la mwezi buri. Tendo moja halisi la mwezi buri. Furaha ya moyo. Njoo na familia yako hapa. Heri. Sasa furaha ya moyo na Esther. Anaitwa nani huyu binti ya? Heri. Sasa kuna askari moja alikuwa hapa kati ya hawa, anaitwa Hakika. Sasa aliwahi kukuuliza maswali, bwana, mbona simfahamu kanisa wako? Hujawahi kumjibu. Sasa amepiga simu, anasema amesikia kanisa wako amekuja. Amepiga simu. Jamani, ni kweli? Tukamwambia ni sawa. Sasa leo rasmi na wafungia agano halisi. Heri, heri, heri. Sawa. Hamna shela, hakuna nini. Ila nafunga agano halisi. Haya yanaitwa majeshi ya mwezi buri. Kila kitu kimerejea kwa nani? Kwa chanzo halisi. Na nyimbo ziimbwe kwanza hapo.
Kaja Muumba, tushangilie, shangilie, shangilie shangwe. Wewe uliyeumba, tumekombolewa nawe. Hey! Na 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 na, kwani tunaishi bila kukosa na kuhangaika, ndani yako natembea na wewe, sina shaka ya kurithi nimeatosa, vazi halisi umefika moyoni mwangu, naishi ni wewe.
Chanzo halisi, sifa zako zivume, sauti wako juu ya nchi, sauti
Zivume chanzo halisi, chanzo Tumeongozana, tumefika kwa chanzo halisi mwenyewe.
Tumeongozana, tupo kwa chanzo halisi.
Utakaso sasa, tutakase. Twende. Utakaso, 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 Tumefika nyumbani,
Utakaso, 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 utakaso. Tumefika nyumbani,
tumefika nyumbani,
tumefika nyumbani,
tumefika nyumbani kwetu,
tumefika nyumbani,
tumefika moyo mmoja.
tumefika nyumbani,
Oh, baba yetu ni baba halisi,
tumefika nyumbani,
oh, mama yetu ni mama halisi.
tumefika nyumbani,
Twende nyumbani kwa mnara halisi,
tumefika nyumbani,
kwa udhihirisho halisi,
tumefika nyumbani,
na watekeleza sauti,
tumefika nyumbani,
na sisi ndo uzao halisi.
tumefika nyumbani,
Tumefika nyumbani kwetu, oh, tumefika nyumbani kwetu.
tumefika nyumbani, tumefika nyumbani.
Cheza, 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 cheza.
Imekuwa, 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 imekuwa. Imekuwa. Tazamani sasa. Sema mimi furaha ya moyo na kupokea wewe Esther kuwa kanisa wangu wa umilele. Kuanzia sasa ninainua toba ya hiari ya moyo, utakaso na haki majira yote ambayo tuliachana tukawa hatuko pamoja, nimeifuta hiyo ramani ya zamani, nimeifuta hilo shamba la zamani, nimelifuta kuanzia sasa hivi. Wa ukurasa wa zamani nimeufuta kwa damu safi na kupokea kwa kanisa wangu wa umilele wote, hatutaachana tena kwa damu safi.
Nyeupe. Imekuwa.
Sema mimi Esther kwa damu safi na nyeupe nikiwa mbele ya uhalisia na uumbaji wote, na kupokea wewe furaha ya moyo kuwa kichwa wangu wa milele wote kuanzia sasa hivi kwa damu safi na nyeupe, na kupokea na nikifuta kwa damu safi na nyeupe majira yote ambayo hatukuwa pamoja, na inua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya majira ambayo hatukuwa pamoja, nimeifuta kwa damu safi na nyeupe kuanzia sasa, na kupokea kuwa kichwa wangu, hatutaachana tena umilele wote. Nimekupokea kichwa wangu kuanzia leo. Tumerejea kwa chanzo halisi, tumefunga agano halisi mbele ya chanzo halisi kwa damu safi.
Shangilie chanzo halisi.
Heri mauti iliyokuwa hapo katikati tunaifuta sasa. Tusimamishe nini? Uhai. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri kuanzia sasa hivi. Mauti ya aina yoyote iliyowahi kuwepo kati ya furaha ya moyo na Esther na binti yao kuanzia leo imefutwa. Hiyo majira ya mauti imefutika kabisa kuanzia sasa hivi. Mauti yoyote iliyowahi kuwa katikati yetu sisi kanisa imekusanywa, imelipuliwa kwa moto. Tunasimamisha kiti cha uhai kwa damu safi. Haya, barikiwa. Wapati leta hiyo, sisi tutakunywa baadaye.
Sana akili yangu sikumwona, nikajipa muda kushukuru, lakini bado sikumwona, majira yake sikafika, chanzo halisi wendo ukanipa, anayenifaa na anayetosha. Majira yake
Sikafika, wendo ukanipa, na anayetosha.
chanzo halisi anayenifaa Nimelipokea bora utajiri wangu,
Uhalisia,
Ama kweli ukisubiri majira, aliyekuumba anakupatia wa kusudi, maana yeye anamjua anayekufaa, wa kufanana nawe, wa kuendana nawe, wa kupatana nawe, uliyependezwa naye, wa kusudi ni yeye, nafunga agano na yeye, chanzo halisi umenipa, uliyependezwa na yeye, wa kusudi ni yeye, nafunga agano na yeye, chanzo halisi umenipa.
Twasherekea, twafurahia,
Furahia.
twasherekea,
Yes.
twafurahia.
Basi naomba uketi unisikilize ukiwa umeketi. Nafafanua sasa kwa habari ya kiti cha utawala wa mema na mazuri. Kiti kilichokuwepo mpaka sasa ni cha mabaya, kwa maana ya mauti. Yaani mtu yeyote, hata kama ni uzao, hata kama ni mtekeleza sauti, ndani huko unajua hujui, lakini ulikuwa umebebeshwa nini? Mauti. Sasa leo badiliko limetokea. Sawa? Badiliko limetokea kwa sababu ya majeshi ya mwezi wa Buri. Tayari tumefika mahali ambapo wewe ni kiti cha mema na mazuri. Nirudie pale nilipoanzia kwamba tuliwahi kurithi uhai na uzima, tukasign uhai na uzima, tukagonga muhuri. Sasa leo rasmi tumekuwa kiti kabisa cha uhai na uzima. Kwa hiyo mwenye haki hatabeba mauti tena. Umebeba uhai hapo ulipo wewe. Kila utakayemtamkia mema lazima yatokee, maana ndio yaliyojaa ndani yako. Katika majira zilizopita hifadhi, sisi tulikuwa ni hifadhi ya mauti. Sasa hivi tumekuwa hifadhi ya nini? Ya uhai. Sawa? Badiliko kubwa mno. Kwa nini? Kwa sababu ramani ya zamani ndani yetu haipo. Ukurasa wa zamani ndani yetu haupo. Shamba la zamani kwa maana ya moyo wa zamani ndani yetu haupo. Yanayosomeka kwetu ni mazuri tu. Kwa hiyo tutakachofanya sasa hivi, tutafuta ile majira ya utawala wa mauti tuliozaliwa tunaikuta, tukakuwa tunaikuta, tukakuwa nayo, tunaifuta kabisa ndani yetu kuanzia sasa hivi. Sawa? Hata kama tulikuwa tunapenda amani, lakini tulikuwa tunajikuta ni vurugu tu inatokea. Jambo la pili tutakalofanya, tutafute ile majira ambayo utawala ulikuwa ni wa kifo na mauti tu, sio uhai na uzima. Leo badiliko ndo hilo, umeliona likitokea kwa tendo moja halisi, na sherehe imefanyika. Tunawashukuru kituo cha Raha mliotuletea raha leo. Mmekuja vizuri mno leo nyie. Basi ukiwa na kinywaji chako simama tushukuru kwamba kuanzia leo wewe ni kiti cha nini? Cha uhai na uzima. Ulisharithi, baadaye ukasign na muhuri ukagonga. Sasa tukikuona basi tumeona kiti cha nini? Cha uhai na uzima. Kila mmoja shukuru kwa lugha yake. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya haya uliyoyatenda. Ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe. Matendo yako ni ajabu kabisa. Tuna furaha ya ajabu, tunasikia kubariki na kuhimidi, tunasikia kutukuza na kupigia makofi, tunakushangilia kwa ajili ya haya uliyoyatenda kwa damu safi nyeupe imekuwa. Toa kwanza matunda uliyokuwa umekusudia kutoa leo.
Ndipo tuinue hicho kiti sasa kionekane kila mahali.
Nina uhai, uhai wa chanzo halisi. Nina uhai, uhai wa chanzo halisi. Nina uhai,
Uhai wa chanzo halisi.
mimi nina uhai,
Nina uhai, uhai wa chanzo halisi.
nina uhai, uhai wa chanzo halisi. Mimi nina uhai, uhai wa chanzo halisi. Nina uhai,
Nina uhai, uhai wa chanzo halisi.
mimi nina uhai,
Nina uhai, uhai wa chanzo halisi.
mimi ni kiti cha uhai wa mema na mazuri. Mimi ni kiti cha uhai wa mema na mazuri peke yake. Mimi nina uhai, uhai wa chanzo halisi. Nina uhai, uhai wa chanzo halisi. Mimi nina uhai,
Nina uhai, uhai wa chanzo halisi.
mimi nina uhai.
Nina uhai, uhai wa chanzo halisi.
Utukuzwe Baba, usifiwe Baba, usujudiwe wewe mwenye uhai mmoja. Utukuzwe Baba, usifiwe Baba, usujudiwe wewe mwenye uhai mmoja. Utukuzwe Baba,
Utukuzwe Baba, usujudiwe Baba, usujudiwe wewe,
mwenye uhai mmoja.
mwenye uhai mmoja.
Utukuzwe Baba,
Utukuzwe Baba,
usifiwe Baba,
usifiwe Baba,
sujudiwe wewe
sujudiwe wewe,
kwa haya uliyotutendea.
mwenye uhai mmoja.
Vigelegele kwa chanzo halisi.
Imekuwa. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya majira ambayo utawala ulikuwa wa magonjwa, ulikuwa wa maradhi, ulikuwa wa madhaifu, ulikuwa wa vidonda, ulikuwa wa habari mbaya, ulikuwa wa vita, wa ugomvi, ulikuwa wa mafarakano, wa kupagawa kuanzia leo. Utawala huo wa mabaya umefutika kwa damu safi na nyeupe. Utawala wa ulevi, utawala wa mateka umefutika, umeyeyuka katika maisha yetu. Utawala wa dhambi, uasi na uovu katika maisha yetu umefutika kabisa. Utawala wa asili, utawala wa roho, nafsi na mwili umefutika kabisa kuanzia sasa hivi. Tunainua juu sasa hivi utawala wa hicho kiti cha utawala wa mema na mazuri kinaonekana kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa, kinaonekana Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, kila mahali tutasikia mema na mazuri peke yake kwa damu safi na nyeupe, maana mioyo mibaya imebanguliwa kuanzia sasa hivi, haipo tena, imeshateketea kwa damu safi na nyeupe. Tunakushangilia maana kiti kinachoonekana ni cha mema na mazuri kwa damu safi nyeupe. Kinaonekana kiti cha utawala wa mema na mazuri peke yake, mabaya hayatatawala tena milele wote. Yes. Naomba ushukuru kwa kuwa imeshatokea hiyo. Chanzo halisi cha mema na mazuri. Tunakutukuza mno, tunakubariki, tunakuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua maana umetenda wewe. Bila wewe tulikuwa hatuwezi kufika hapa tulipofika. Tuna furaha ya ajabu kwa kuwa tutaona yote yaliyotokea leo yakiwa halisi katika maisha yetu. Tunakupigia makofi kukushangilia, ni wewe uliyetenda kwa damu safi. Tunapeleka ibada isomeke kila mahali. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii inayosomeka kila mahali. Tawala wa mema na mazuri unaonekana Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, kila mahali ni mema na mazuri tu yataanza kusemwa kwa damu safi. Imekuwa. Basi mbarikiwe. Heri. Nimefurahi kuwaona. Ibada ya leo ilikuwa ya aina yake. Hata mimi wakati nakuja sikujui itakuwa tamu namna hiyo. Kwa hiyo tunashukuru, tumefurahi. Kesho ni marejesho ya watoto wako ulionyang'anywa. Kwa hiyo mwambie kila ambaye anajua kuna watoto wake walinyang'anywa, wanarejeshwa wote. Fedha, nyumba, mashamba, viwanda, uzuri, afya, kila kitu tulichopoteza ukanyang'anywa kinarejea. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya kesho. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliokusudiwa, utawaleta wewe mwenyewe, na sauti iliyokusudiwa utainua wewe mwenyewe kwa utukufu wako. Tunakushangilia kwa kuwa ibada hiyo iko mikononi mwako wewe mwenyewe, kwa damu safi nyeupe imekuwa. Basi nawashukuru sana, muwe na lango jema, mbarikiwe. Mbarikiwe jamani.